Audio Jungle. Audio Jungle.
Si mpenzi mtazamaji unayetufuatilia katika media na katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, YouTube na Instagram.
Tuonane kwenye ministry kwa muda mfupi, alafu tumtukuze Mungu kwa pamoja, alafu Jumatatu kesho tutakuwa na ibada kubwa hapa tena.
Kama unavyoona hapa ni kanisani, kanisa la Sauti ya Ukombozi kwa watu wote, kanisa linalopatikana Ngara mjini. Na hapa nyuma unaweza ukaona ni waumini au washirika wa kanisa la Sauti ya Ukombozi wakitoka kwenye ibada.
Kutana na wenzio kwenye ministry, usikimbie tu bila kuonana.
Lakini kwa bahati kubwa sana hapa nimeweza kupata watu wachache sana. Niko na kaka yangu mmoja hapa ambaye yeye natamani atuelezee ni kwa namna gani ibada ya leo ameweza kuiona na amejifunza kitu gani kutokana na ibada ya leo.
Mafundi, alo, alo, kama kuna mtu yote ni fundi wa umeme huko hapa, nyosha mkono. Wewe ni fundi umeme au una ujuzi ujuzi kidogo kwenye mambo ya umeme umeme, nyosha mkono hivi.
Kaka, karibu, unaweza ukajitambulisha ili mtazamaji anayetufuatilia aweze kufahamu wewe ni nani, lakini ni kitu gani umeweza kukipata kwenye ibada ya leo. Karibu sana kaka.
Nashukuru sana.
Yeah.
Wapendwa watazamaji mnaotufuatilia mitandao ya kijamii, mimi naitwa Sebastian Selemani, muumini wa kanisa hili la Sauti ya Ukombozi.
Ukiwa upo sasa, uje uonane hapa na Pascal, Pascal Malenga kwenye huduma ya vyombo, kama wewe ni fundi.
Kiukweli tunamshukuru sana Mungu, tunamtukuza Mungu aliye juu. Mungu anatupigania sana mahali hapa, tumekuwa tukivuka.
Ndio. Yes.
Namshukuru sana Mungu kiukweli, kupitia yeye tunajivunia, mambo yanaenda vizuri.
Hata kama una idea kidogo
Mungu ni mwaminifu sana, na
Ndio.
hata kama una idea kidogo tu,
kweli tumekuwa tukimuona katika madhabahu hii.
Ndio.
Mungu yupo mahali hapa.
Ndio.
Namtukuza Mungu aliye juu kupitia mtumishi wake Francis Mwaifunge.
kuna watu wanataka kuendeleza mafundi umeme hapa, wanataka kuwasupport
Kiukweli tuna amani kuwa mahali hapa,
Ndio.
kwa hata kama una ujuzi kidogo,
tunafurahi kuwa mahali hapa.
Ninakushukuru sana kaka Sebastian.
njoo.
Naam.
Na kulingana na message au ujumbe wa Mungu ambao Mungu ameweza kuweka ndani ya mtumishi wake baba yetu Pastor Francis Mwaifunge, ulikuwa ni ujumbe mkubwa sana, ujumbe ambao umepewa kichwa cha ufalme wa Mungu hapa duniani.
Tumepata watu ambao wanataka kusupport, wanataka kusupport kama una ujuzi kidogo wa mambo ya umeme umeme, nyosha
Ujumbe huu wewe umeupokeaje?
Nashukuru sana, namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa akimpa mafunuo baba yetu.
Pascal, huyu ni fundi huyu. Kama upo mwingine
Ujumbe huu nimeupokea vizuri sana.
angalau hata una ujuzi kidogo.
Kupitia ujumbe huu nimejifunza mengi sana. Nimepata nguvu ya kusonga mbele.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, namtukuza Mungu aliye juu.
Ndio.
Sijatoka kama jinsi nilivyokuja, nimepata nguvu itakayoniwezesha nisonge mbele na mambo yaendelee kufunguka zaidi.
Ndio. Kaka, Mungu akubariki sana. Tunakushukuru sana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona waumini wa kanisa la Sauti ya Ukombozi wanaendelea kutoka kwenye ibada. Lakini pia nimeweza kubahatika kuwa na dada mzuri sana hapa. Dada huyu na yeye acha ajitambulishe kwako ili uweze kumfahamu.
Mwalimu wenu wote walioko
Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Neema Deogratias.
Neema Deogratias, wewe umetokea wapi kuja ibadani hapa?
Nimetokea Benako, nimekuja hapa jana kwa ajili ya ibada ya leo.
Umefika hapa jana, yaani ukimaanisha jana siku ya Jumamosi. Ulifika kama muda gani wewe?
Kama muda wa saa 8.
Dada Neema, Ngara mjini na Benako ni karibia takriban kilomita 20 na kitu. Wewe ni kitu gani umekiona cha tofauti cha kukufanya utoke mbali umbali wote huo kuja kuabudu hapa? Kitu gani cha tofauti ulichokiona kwenye huduma ya Sauti ya Ukombozi kwa watu wote?
Kwa kweli nimeiona nguvu ya Mungu na Mungu anatenda na majibu yanapatikana mahali hapa.
Kwa hiyo majibu ndio yamekufanya wewe usafiri kutokea jana kufika hapa kwa ajili ya ibada tu.
Kwa sababu ukimwomba Mungu mahali hapa lazima utajibiwa, huwezi kubaki jinsi ulivyo.
Ubarikiwe sana. Unawaambiaje wakazi wengine walioko Benako ambao hawajawahi kufika mahali hapa?
Nawaambia yani wajitahidi waweze kufika mahali hapa, watapata wanachokitaka.
Ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana dada Neema. Basi mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana, tumepata ujumbe mkubwa sana, tumepata maombi makubwa sana, na tayari ufalme wa Mungu uko ndani yetu, tunatembea nao, au sio kaka Seba? Amina. Basi Mungu akubariki sana.